Kwa majina naitwa Esther Charles Pangapanga na umri wa miaka 24. Nimeamua kujikaza leo kuja kuongea na nyie, maana watu wengi wameniambia jikaze utueleze mtoto ilikuwaje. Mtoto alikuwa anakaa kwa bibi yake tu huyu. Mwaka jana baba mdogo wake akaenda kumchukua, akaenda naye huko Tukuyu Mwakaleli. Alivyoenda naye kule, mimi akanipigia tu simu kwamba nimemchukua Asmani ili nije nikae naye huku. Akasema sasa mbona umemchukua bila kunishirikisha? Akasema ulikuwa hupatikani kwa sababu bibi yake alikuwa anamsumbua shule. Alikuwa anamsumbua bibi yake shule. Na ulikuwa hupatikani, ila baba yake tuliwasiliana naye akasema nije naye huku. Kwa huku nimeshamuombea vyeti tayari, Jumatatu anaenda shuleni. Aliponiambia hivyo mimi nikafunga safari hadi kwenda kuona kwenye ipo mtoto. Kaona tupo mazingira kama yani mazingira mazuri. Nikawa kila likizo naenda nambeba na kuja naye Chunya likizo. Kila likizo shule ikifunga nambeba na kuja naye huku. Tarehe 19 mwezi huu wa 8 alinipigia simu mida ya usiku saa 2. Alivyonipigia simu akasema fanya haraka kesho uwahi, mtoto wako anaumwa tumbo analia sana. Kauliza amekula nini? Akasema sisi hatuelewi ila mtoto analia sana. Nikasema sawa. Mimi alivyoniambia vile nikawa najiandaa, kuna hela ilikuwa kwenye simu, nikawa naenda ili niende nikatoe hela kwenye simu ya nauli ili asubuhi nianze safari. Fika njiani, huyo mwenye alinipigia simu akaniandikia message. Akasema Asmani amejinyonga. Akaniambia Asmani amejinyonga. Nikipiga simu hapokei, nikimpigia mwenyewe baba mdogo wake hapokei simu. Huyo mama mdogo wake sikutaka kumpigia. Alivyoniambia vile, kweli hiyo taarifa ilikuwa ni mbaya kwangu. Nikapoteza fahamu. Mungu akanisaidia nikaamka, watu walinikuta njiani nikaamka. Nilivyoamka asubuhi kesho yake tukawa tunaenda huko huyu. Tulivyokuwa tunaenda kufika Mbeya, nikapigia simu nikasema naomba nimkute hapo hapo mtoto alipojinyongea. Maana kwenye chumba mnaposema amejinyonga chumbani kwake kulikuwa kuna tandiko lipo chini, afu hiyo nyumba ni ndefu, hamna ngazi, hamna cha kupandia, wala hamna pipa humo. Wakasema tu sawa. Tunatembea kufika mbele, wakapiga wenyewe simu. Huyo baba mdogo wake akasema maaskari wamesema tuushushe huu, wameshusha huu mwili, wameshaupima, ila wamesema mtoto hajajinyonga, wamepima, wameondoka, wamesema tuzike, mwili unaharibika. Kwa hiyo hapo wewe usije huku, nendeni moja kwa moja kwa bibi yake tuwakute kule, tunazikia kule, mambo yote yatamalizikia huko huko. Nikasema sawa. Kufika njiani tena, maana magari yalikuwa yana foleni, tulipanda gari la abiria, mara alisimame, wakapiga simu. Wakasema sasa sisi tunataka tuzike, manake nyewe mnachelewa. Nikasema mtazikaje mtoto mimi sijafika? Kama nyewe mmeamua hivyo zikeni, ila nikija hiyo mtoto atafufuliwa. Nilipomwambia hivyo akakata simu, akapiga tena akasema sawa, nimeshawaelekeza. Subiri. Kufika pale tukakuta mwili umeshaandaliwa ili kuzika. Kufika pale alivyonifunulia mtoto nikawa nimepoteza fahamu. Ila kwa hali ya mtoto nilivyomwangalia hali ya mtoto ilikuwa sio nzuri. Mungu akanisaidia nikaamka, nikakuta tayari ameshajiandaa kuzika, wakazika, sisi tukawa tumerudi huku, maana hata wenyewe nilienda nao Hakutaka kulala kule, tukawa tumerudi huku, tumerudisha msiba na wenyewe kule wamebaki na msiba. Tukashinda siku ya kwanza ambayo tumefika, kesho yake huyo shemeji mwenyewe alimchukua mtoto akanipigia simu. Aliponipigia simu ananipa tu pole ya msiba. Mimi nikamwambia yani mtoto hapo alipandependeje hapo juu, maana hapo juu ni parefu, afu hamna kitanda, hamna mapipa humo ndani, hamna vitu vya yani alipendeje pandeje. Akasema kusema kweli shemeji, mtoto wako hajajinyonga. Akasema amefanyeje? Akasema mimi kwenye ukweli naongea ukweli, huyu mtoto kama vile yani amekabwa tu roba na kupigwa. Akasema mapolisi walivyopima walisemaje? Wakasema walivyopima wakasema mtoto huyu hajajinyonga, ila mkizika mama wenyewe ulikuwa umebaki na mtoto na bwana wako mje kituoni. Akasema tukawa tumeenda kituoni wenyewe. Sasa ananiambia jana tumeenda kituoni na mke wangu, mke wangu amebaki kule, ameweka ndani kwa sababu ya upelelezi, ila mimi wakaniachia nitoke. Ila kwenye ukweli mtoto yule hajajinyonga, maana mtoto alikuwa kwenye komeo la mlango, walimtengesha kwenye komeo la mlango, wakamfungia na kakamba kabegi, alikuwa kwenye komeo la mlango. Kwa hiyo hapo akasema, ila kwa nilivyofika, nilivyokaa na mke wangu, inaonekana kabisa mke wangu ni mhusika, ila hakuwa peke yake. Alivyoniambia hivyo sikutaka kuendelea tena kuongea naye, nikasema basi sawa, tutawasiliana, kinachoendelea huko utaniambia, naomba ushirikiano wako. Akasema sawa. Zikapita kama siku 3-4 hivi, nikawa nampigia simu hapatikani. Siku ya 4 nikampigia simu akapatikana. Alipopokea nikasema nilikuwa na shida na namba mwenyewe mlienda za huko za kituo mlikoenda, afu unielekeze ni kituo gani, maana mimi nataka nije huko. Akasema namba sijui zimefanyaje, mke wangu alitoka jana, alitoka yeye. Maaskari wakasema nje, akasema mimi sielewi, ila alitoka jana akarudi nyumbani, wanakijiji wakamwitia kikao, wakamfukuza na wazee wa mila wakamfukuza kwenye hicho kijiji. Maana wazee watu walikuwa wanamuuliza yule mtoto mdogo, maana huyo mama ana katoto kadogo ka kike kana miaka 5. Walivyokuwa wanakaulizia wanasema mama alikuwa anampiga kaka. Kwa hiyo imekuja anasema mimi sielewi. Kutoka hapo mpaka leo huyo bwana yake nikipigia simu hapokei, nikitumia namba ngeni akisikia sauti yangu anakata simu. Kiukweli nilikuwa naomba msaada, serikali inisaidie kwa jambo lililonikuta mimi. Bado jana jioni nimepigiwa simu na namba ngeni. Jana kuna namba ngeni imenipigia simu, sauti ya mwanamke. Nilipopokea tu akasema hela haifungwi, mtu afungwi, inafungwa hela. Wewe umeona kuna mtu aliyefungwa hapo? Alafu na wewe ukiendelea kufuatilia sana kuhusu huyo mtoto wako, sijui kujifanya unazijua sheria na wewe tunakumalizia sasa hivi. Jana jioni ndo akanipigia hiyo simu. Kwa naomba serikali nisaidie, uongozi wote nisaidie mimi. Mwanangu amekufa kikatili sana, amekufa anajiona na amekufa na maumivu. Kwa naomba serikali nisaidie, uongozi wote unisaidie. Bado saizi tena wamenitishia na mimi kuniua. Ndugu zangu, naomba ni posti mnisaidie kuitandaza, imfikie hata Rais Mama Samia. Mama, naomba msaada wako.
Mwanangu amekufa kikatili mimi jamani. Mwanangu amekufa kikatili sana. Hata wanaosema mtandaoni, kwani mtoto usikae naye wewe, kwani akae kwa bibi yake? Jamani, kama mtu amepanga kumuua anamuua tu. Hawezi ukajua changamoto mpaka huyo mtoto alikaa amekaa kwa bibi, alienda kwa bibi yake, au changamoto iliyokuwa nilikopo nao mimi, hawezi ukajua. Mbona watoto wengi sana wanakaa kwa bibi yao? Kama mtu alipanga, hata ningekuwa nao mimi. Kama alipanga kumuua anamuua tu. Naomba msaada wenu. Naomba serikali nisaidie mimi.